Hapana, my dear, get your own douche. Suluhisho lako. Hivi vilitengenezwa kwa ajili ya kuosha mkundu na hiki kinaosha mkundu na kuma. Sasa now tuko na viwili. Kama nilivyowaambia, mimi napenda kutumia sehemu zangu zote za mwili kuzifaidi. Mimi sifiwi mkundu, lakini napenda kunyonywa. Napenda kunyonywa mkundu. Yes, I do. Ndio maana nawaambia wanaume pia mjue size zenu za mboro. Kuna mwanaume namwandikia namuuliza mboro yako ni inchi ngapi? Ati imagine sijawahi measure. How come hujui kifaa chako? Na hiyo ndo sehemu nyeti. Ha? Ndio maana hata Mungu alisema nendeni duniani, usinyimane kuma sio ya kwako. Ukifa inaingia kwenye kasi kinaoza. Mboro sio ya kwako. Na wale wanaume mmezoea kupimia watu mboro, unakuwa na inchi 9, unatombana nne and a half, nne and a half zinabaki nje. Wewe ni mjinga, unatakiwa kupeana hiyo mboro yote hadi makende ifike kwenye mlango wa kuma. Sawa sawa. Hii ni ya wale wanaume ambao wako na inchi 8, inchi 9. Mimi hiki pia hiki ni cha kuosha mkundu peke yake. Unaona? Najua mtasema ni kikubwa, lakini mboro ambazo mnakutana nazo ni kubwa zaidi ya hapa. Kinakusaidiaje? Wakati hapo niko naonyesha hivi vitu kujaribu kuavoid wale watu hupata infection. O, sawa sawa. Sasa kuna wengine mnapata kasa za mikundu, mnapata infection kwenye kuma kwa sababu hususan wale watu wanatumiaga mikorogo, wanajibreach. Unakuta amejisahau, amemaliza kushika cream, halafu anaingiza vidole kuosha mkundu wake. Hapana, my dear, get your own douche. Suluhisho lako. Hivi vilitengenezwa kwa ajili ya kuosha mkundu na hiki kinaosha mkundu na kuma. Sasa now tuko na viwili. Kama nilivyowaambia, mimi napenda kutumia sehemu zangu zote za mwili kuzifaidi. Mimi sifiwi mkundu, lakini napenda kunyonywa. Napenda kunyonywa mkundu. Yes, I do.